Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo, habari ya wakati hii ambao kabisa mumekuwa pamoja nami katika muda huu wa saa 6 nikiwapatia moja kwa moja habari zetu zinazoshinda katika siku ya leo katika mitandao mbalimbali katika hali ya ndani ya nchi yetu inayoonekana na mahali pengi ambapo kabisa tunataka kabisa tupate kuongelea katika mambo mengi inayoonekana kabisa. Province du Katanga, au Tanganyika, les troupes armées Fimbo na Fimbo adhéré officiellement à PDDRC. Hmm? Banatia maarmes zabo chini, banasema inabidi batumikie nchi yao kuliko kuangamiza nchi yao. La province du Katanga franchit une nouvelle étape vers la paix. Les troupes armées Fimbo na Fimbo a annoncé son adhésion au processus de désarmement, de mobilisation, relèvement communautaire et stabilisation PDDRCC. Le leader de Fimbo na Fimbo, Michel Bitonto, hein, Bitonto, est rencontré ce jeudi dernier à Kalemie le point focal du PDDRCC dans cette province en la volonté de son mouvement de s'engager dans la voie de la réintégration. Mm. So ni kusema ya kwamba huku ku province ya Katanga ndio tunaanzia habari zetu kwa siku ya leo. Inaandika kwamba ku province ya Katanga groupe arme ya Fimbo na Fimbo ambayo inaongozwa na Bitonto wametia armes zabo chini kabisa, ili kwamba wapate kutia armes chini, wapate kurudishwa katika asilia za kawaida. Donc ni kusema wamekuwa kabisa wakitia armes zao chini, ni vizuri. Tunalomba M23 nao wafanye hivi kabisa, hii magroupe d'armes za baterroriste zote zitie chini kabisa, zitie chini. Bisipokuwa hivi kabisa moto iwake kabisa na hayakuwa zambi mpaka pale, maana si c'est trop c'est mauvais, si c'est trop c'est mauvais. Ndio kwa maana tunasema ya kwamba kabisa ni lazima tena ni lazima sana watu ambao wanashika armes wapate kutia armes zao chini kabisa. Leo affrontement ilikuwa ya Twirwaneho na Red Tabara contre Wazalendo ilikuwa kabisa huku ngambo za Mitamba, eh? Huku ngambo za Mitamba kuba Fleur huku kabisa, huku ilikuwa ni hatari sana kabisa hapa ngambo za Rurambo, Kahololo na Murungu. Vraiment l'ennemi ont perdu plusieurs éléments dont leurs officiers supérieurs et sous-lieutenant. Hmm? Unaona kama mambo ilikuwa ni matata kabisa, tukienda mbali na karibu. Baaméricain balishashuka mu République Démocratique du Congo, benye biko chargé na communication militaire américaine bamefika kabisa, bameshuka huku kwetu, bamekuya kabisa, bamekuya na banasema ya kwamba banakuya mpaka Goma. Donc ni kusema ni hatari kabisa, ni hatari, ni hatari, ni hatari kabisa.
Yani ni kusema wamekuya na watashuka mpaka Goma na wanakuja kurudisha amani. Donc banakia kuinstaller bitu ya macommunication, communication aérienne, communication sociale, communication militaire, byote banakia kubiinstaller mu niveau ya Kongo mzima. Acha nibambie kama Kongo yetu inaenda kuwa paradis à bientôt. Nyie tu mujikaze tu, mufunge mikaba ili kwamba mpate kufikia mwisho wa mateso. Nawaambia kama mambo itakuwa ni mazuri tu katika masaa zinazokuwa mbele ama wakati inayokuwa mbele huko, bitu vitakuwa bien tu. Batoto ya mama, msiogope, Wakongomani musitishike. Lelo ya yo lobi ya moninga njo banasemaka, leo ni mie, kesho ni weye. Benye biko banacheka saa hii banatucheka, wanasema oh, Bakongomani baichuchu nini nini nini. Ok, merci. Kila kitu kyote kinakuwa na mwanzo na mwisho. Acha nikwambie tu kama ngambo ya Mugunga huko kwa École Cinquantenaire na Muja huko ngambo za Muja huko, mpaka sasa hivi situation haiyakuwa mzuri comme tel. Mnakumbuka kama tuliwaambia kama affrontement ilikuwa ikionekana mahali pengi sana, na hapa kabisa ilikuwa kabisa ni matata, ni matata kabisa ndugu zangu, kama vile mnavyojua, wazalendo waliendelea kupigana pamoja na wa M23 ambao kabisa bilan ilikuwa ya mingi sana, ambayo kabisa M23 iliperdre ba militaire yake ba mingi sana. Militaire umoya ambaye alisha kujulikana ni lieutenant mu M23, banamwita Bijujwe Boniface. Bijujwe Boniface ameisha kutoweka kabisa kwa hii mapigano, na kuna wengine wa askari kama vile Patrick Nyamba amepigwa naye masasi kabisa huko ku hii vita ambayo iliyopita. Kuna kuwa mwingine, ni listi ya watu wengi, tutasoma wachache sababu ya wakati kabisa ni kidogo. Ni kusema ya kwamba walikuwa 75 personnes ambao kabisa walipata cha mtema kuni huku ngambo ya Mugunga. Détonation d'armes lourdes est entendue à Mugunga. La plupart en panique. La population congolaise, la population de Goma sont en panique vraiment parce que c'est grave, c'est grave. Tout près de la Cinquantenaire, école Cinquantenaire de Mugunga, c'est là où les choses est grave. Donc nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mambo kabisa. Ni kusema depuis juzi mpaka saa hii, depuis juzi na 20, na 19 heures ikamalizika 21 heures. Sasa tena biko bina reprendre jana tena kulipitikana événement ya danger. Donc nibambie kama mambo iko na kuwa tu matata katika muji wa Goma. À bientôt muji wa Goma iko saa itakuwa attaqué sana paske muji wa Goma imeisha kuzungurukwa na wazashu. Aha, tunaenda hapa ku soko ya Virunga. Soko ya Virunga, bamama banalia na bapapa banalia, bandugu banalia, taxe inakuwa mingi. Hapa batu banaanza kujiuliza taxe inakuwa mingi sana. Donc ni kusema kuingia tu musoko il faut unalipa, kutia buchuruzi yako pale inafaa unalipa. Ukiujisha batu mbili tatu unatosha musoro ya batu wawili, unabakia na ya mutu umoya. Sasa unajikutana kubuchuruzi moya, taxe iko mingi sana, biko naita njo musoro abo njo biko naita musoro mais ni taxe mu batu wengine wenye atuyele lugha ni lugha gani ambao biko wanaita seme njo musoro. Donc wanasema seme ina we leta musoro hapa.
Njo taxe ase we reta musoro hapa. Sasa nashie tulisha sema ni musoro, donc balishaanza kulipa. Donc ni kusema ukiujishia batu batatu unaleta musoro. Hapa mambo ni danger, mimi nakwambia, tuko na malugha hapa make zimwa ziko za hatari kabisa. Rara chini upate morale. We toka nyangarakata, angusha ure hapa make tuko tunacheka bisodo moya danger. Siku hii maboro itaisha, itakuwa ni hatari kabisa ndugu yangu, tutachekaka mpaka tutaishiwaka. Ikosa tutakuwa tunaikala manyumba zetu, tunaleta kwanza histoire ya mambo iliyofanyika. Banakwambia kama asiyeingia duniani ameomba kabisa, na asiyetembea aonake kitu kabisa. Ile ndio wanasemaka ni kweli kabisa. Tunakwambia tu kama huku Mugunga bitu habiko bien kabisa. Bitu habiko mzuri kabisa mu niveau ya Mugunga, lakini tunakwambia tena kama mu soko ya Virunga bamama banasema omwe basi baikale kunyumba juu hakuna vitu vyenye biko banafanya msoko, banajikuta kama ile taxe zinatuma abapate gisi ya kuévoluer. Inaonekana kama kuna watu ambao hawapendi kukua ya kwamba wakongomani wapande na waévoluer kupata franga. Juu ya nini? Wanaanza kuzuia maisha ya wakongomani kusonga mbele, wao wakizani ya kwamba wanaendelea kabisa kufanya kazi yao vizuri, kumbe wako wanaangamiza na kuharibisha maisha ya wakongomani. Zaidi sana wameisha kutia watu idéologie ya mubaya sana na kuonesha kama wazalendo ni wa Interahamwe, yaani wale ambao wamefanya mauaji huko nchini jirani huku kwa PKM. Lakini acha nikwambie kama wazalendo ni watoto wa mgini, watoto wa nchi ambao wameshika silaha zao ili kwamba wapate kufanya bras de fer avec le M23. Wandugu wapendwa, wandugu wapendwa kabisa, ninawaambia ya kwamba mambo ni hatari sana, mambo ni nguvu, nikikwambia tu kama mambo inaendelea kuwa mambo. Enfer à Konya Konya, les choses est grave ici kabisa. Tunaendelea tu kuwafuatilia mambo jinsi ilivyo. Les wazalendo en attaquant et cherchant et prendre la ville de Goma à tout prix. Ils viennent de suspendre les militaires tutsis rwandais sur RDF, du RDF M23 en attaquant leur position située à Mugunga et Muja. Donc, c'est-à-dire que bandeko na biso oyo ya Muja, bozala ekenge kuna na Muja na Mugunga, epai nyonso bozala ekenge. Il fallait bozala ekenge bandeko na biso, parce que les choses est grave, biloko eza makasi. Toyebisi bino ke les changements des coups de balles sont entendus là-bas et c'est pourquoi tous les Congolais de ville de Goma munapasha jua kama mambo iko matata sana na kuikala nyumba zenu. Évitons les vagabondages, hein? Kwenda na tembea tembea bila sababu, maana haujue siku wala saa na haujue wakati ambayo kabisa imeendelea kuwa hapa. Ponda subscribe yako bwana, fanya share kwa watu wengi, hii video iende mahali pote kabisa, itakuwa ni vizuri sana. Wandugu wapendwa, tunaenda ngambo za Bukavu huku ambapo kabisa vijana wamekimbia huku ngambo za Chiriri, wamekimbia kabisa, wamekimbia na mpaka hivi hatujajua wako wanakimbilia wapi, sababu inaonekana kundi la vijana ambao kabisa wanaendelea kukimbia sana tena sana, wakikimbia Wakikimbia Bagahoko banakimbizwa, wanakimbiza kabisa vijana mu ville ya Bukavu. Donc inakuwa vile ambayo inaanza kusikiwa woga, yani watu wanaanza kusikia woga sana tena sana. Ce qui est vrai, Bakongole, inafaa tunaomba hata tunaombea nchi yetu ili kwamba tupate kushinda majaribu yote inayokuwa mbele yetu. Population ya Sud na Nord Kivu inasema haitaongeza tena kusema mukinywa yao Shina Rambo, yani ule walikuwa naita Joseph Kabila Kanambe ule kabisa hataongezwa tena kusemewa, sababu ukimsema mtu zaidi unamuongezea mabega. Sasa wanasema ya kwamba wao hawataongeza tena kwenda nasema sema tena ule mtu kwa jina ndio Joseph Kabila alishavimba, machafu yote inavimba, yani nikwambie kama anakosa naye cha kufanya, sababu watu wanamkatia bwana, wanamwambia tulishajua, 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 tulishajua njia zako tunajua gisi huko. Antuka kabisa mambo ni hatari kabisa, tunasema mambo ni hatari na bitu biko danger, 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 danger. Nikiwaambia tu ya kwamba ni lazima sote tuwe chonjo, tuwe makini, maana les choses est grave ici. Walungu kabisa Ngweshe, Walungu kule kote kabisa wanachunga vizuri sana. Naona wazalendo kabisa arme lourd na arme léger kabisa leo iko inasikilikana kule ngambo ya Walungu, mahali ambapo wanaita Mubone dans le territoire de Walungu kabisa. Kule mambo ilianza depuis 9 kabisa Walungu, bitu biko danger kule déjà kabisa, bitu binaendelea kuyoyoma. Bukavu iko contourné par les wazawaza. Les choses est grave kabisa, wandugu yangu, tuendelee kuomba Mungu atusaidie, atupatie hekima, atupe hekima. Hekima inahitajika kabisa. Hekima inahitajika, les choses graves ici kabisa, wandugu wapendwa. Acha kwanza tusome message ya watu wawili ambao wanatuandikia kwenye YouTube yetu, na hapa itakuwa mzuri sana kabisa tusome message ya watu wawili ambao wanatuandikia. Labda unaweza kutuandikia katika TikTok yetu, ama unatuandikia kwenye Facebook yetu, ama unatuandikia kwenye WhatsApp, yote inawezekana, na tutasoma tu message zako, yani message yote unatuandikia tutakusomea. Ben Mbindi anasema hivi sasa batu ya Bukavu sibiko na sifrere na sibiko na souffrir, ndiyo biko na souffrir, eh? Ndio alitaka andika aseme hivi batu ya Bukavu si biko na souffrir, ndiyo biko na souffrir. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe jogoo wa asubuhi njo kwenye na kupendeaka gisi unasemaka juu ya maadui wa Kongo. Ndiyo kabisa. Courage, courage, courage President Felix kwa kupatia wazalendo ile msaada ni mzuri sana. Gaston Wembi huyu ndiye alisema vile, kwanza ni mukupi wa Bulakombe huko Kamituga bwana embe wa Bulakombe misaubenyi mulima ala mwatenda bili mulimisoa bana betu bagonza huko ngambo za Shabunda, samba samba ye samba maye samba tunawasalimia huko kabisa Shabunda. Gaston Wembi anasema Kolomboka, vraiment Mungu azidi kukubariki sana kwa kutupatia mahabari za moto moto. Ewane kabisa pata.
Jansi Gehebuye anasema good news. Thank you, thank you my friend. This is a good news of today. Kabisa ni mzuri sana. Nanga Christelle anasema asante sana kwa information Papa Kolomboka. Merci. Mukupi wa Bulakombe tena ndio anarudia anasema M23 vile banakatala kutoka Mukongo, bajue sasa kama bataisha sawa vile moshi inajuaka isha. Moshi, moshi. Okay, good. Fatshi Béton anaandika anasema batatoka juu pale haiko kwabo, ni kwetu sisi waza waza. Merci beaucoup Didier Bianga. Didier Bianga anatuambia hapa mambo ni hatari. Anatuambia kwamba kwanzia tu Kilungutwe. Didier Bianga anasema musema kweli mpendwa wa Mungu. Merci. Aha, Mukupi tena nasema hivi kwanzia mu Kilungutwe njia inafungwa sana na wazalendo Papa Kolomboka, na mpaka kama Kasika, Kalambi, Mwenga Centre, e bwana, hadi Kamituga njia inafungwa. Ndiyo kabisa, inafungwa kabisa, hakuna kwenda kule tena. Natuambia hivi aseme kama Purusi anakuja kujikuta sawa juu angeli endelea na ile mpango yake, kwa kweli angekuwa mushinda sana. Kumbe angekuwa mshida sana. Okay, good.